Baada ya hapo jana klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji, ikiwa ni katika mtanange wa kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la shirikisho, na hatimaye klabu hiyo kufuzu moja kwa moja kwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, ambapo watachuana na Azam, na mtanange huo unatarajiwa kupigwa katika kiwanja kimoja hivi, yes, kama sio Chamazi basi hakuna uwanja ambao mwingine utachaguliwa sehemu ambayo hakuna mashabiki, hakuna timu ambayo inashiriki ligi kuu. Lakini yote kwa yote, klabu ya soka ya Simba ilifanikiwa kupata ushindi huo, na ushindi huo ukiwa umechagizwa kwa kasi kubwa kweli kweli ya mchezaji hatari wa timu hiyo Super Ben, yani Bernard Morrison, ambaye yeye ndiye alitengeneza bao la kwanza kupikua baada ya kuangushwa katika eneo la hatari. Pamoja na hayo, ametengeneza kosa kosa za hapa na pale za maana ambazo zimeipatia timu hiyo ushindi. Sasa baada ya kupata ushindi huo, Bernard Morrison alikuja leo asubuhi amepakia katika ukurasa wake wa Instagram. Kama unavyomuona, Bernard Morrison hajaishiwa vituko, kila siku yeye na vituko. Umeona picha aliyopiga yuko na kocha msaidizi Suleiman Matola akiwa amemshika hapo, alafu then akaweka maongezi aliyokuwa anaendelea ambayo sisi tulikuwa hatujasikia. Sasa yeye akasema hivi kama unavyoona Matola hapa anaandika, Matola alisema hivi, "BM, I told you to shave your hair." BM akajibu sasa, "No coach, I don't want my head to look like yours." Matola akajibu, "What does my head look like?" BM, "Your head shines like ladies mirror." Akaweka emoji za kukimbia hapo. Ehe, alafu sasa hiyo maana yake ni kwamba Matola alimuuliza hivi, nilikwambia wewe kwa nini usizitengeneze, nilikwambia wewe uzitengeneze hizo nywele zako. Morrison akajibu, hapana kocha, mimi sitaki kichwa changu kionekane kama chako. Matola akamjibu, wewe kwani kichwa changu mimi kinaonekanaje? Akasema hivi, kinaonekana kama kioo cha mwanamke vile. Yani unaona ndivyo ambavyo inamaanisha, ndivyo alivyoposti huyo Bernard Morrison. Sasa kama ilivyo kawaida ni mkali wa vituko, yaani vituko havijaisha. Kwa hiyo hapo alikuwa akimjibu huyo kocha bwana Suleiman Matola. Umeona kabisa vituko vingi kweli kweli, ndio maana mara nyingine vinakuwa vinaleta madhara makubwa sana kwa upande wake kocha, yaani kwa upande wake mchezaji huyo bwana Bernard Morrison. Wewe unamwambiaje mchezaji huyo kama akiwa mchezaji hatari sana kwa hivi sasa ambaye anategemewa na kocha mkubwa na Didier Gomes da Rosa? Comment, usahau kusubscribe, like na kushare hapo chini. Thanks for watching.